Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu.
Mambo vipi Wakenya wenzangu popote mlipo? Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka na kujiri katika taifa letu la Kenya, haswa kwenye ulingo wa kisiasa. Mambo yanazidi kukaa magumu ndani ya serikali ya Bwana Ruto, tukiwa tunajiongea jongea mwaka 2027 kipindi cha uchaguzi. Things are getting tough for President Ruto in politics. Nafasi zake Rais Ruto kuchaguliwa tena mwaka 2027 zinazidi kupungua. Zinazidi kupungua kabisa, haswa ikiwa inazingatiwa kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, Rais Ruto anataka kuangusha soka ama shoka, kunradhi, anataka kuangusha shoka kuelekea kwa wale wote ambao ni wandani wake Rigathi Gachagua, haswa wabunge, haswa mawaziri pamoja na makatibu wakuu, ili kuweza kutafutia nafasi mrengo wa Azimio, haswa mrengo wa chama cha ODM kuweza kuwateua watu wao kuelekea kwa serikali. Sasa kitu hicho cha Rais Ruto kupunguza ama kuwaondoa, kupangiwa kuwaondoa wale ambao ni marafiki wake Rigathi Gachagua baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani, na wale ambao walikataa kupigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kura. Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, mwenye na yeye anangojea kipindi chochote kuondolewa kwenye wadhifa ambao anashikilia kule bungeni wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, ameweza kujitokeza na kuonyesha kutoridhika kwake kuhusiana na impeachment motions ambazo zinaendelezwa kuelekea kwa wanasiasa, haswa kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao wanaegemea upande wa Gachagua. Unanielewa? So Ndindi Nyoro anasema kwamba hata waondoe wabunge ambao ni wa kutoka Mlima Kenya, haitaweza kuwazuia wao kurudi mashinani kuomba kura mwaka 2027. Maneno haya ya Ndindi Nyoro kutoka upande wa Mlima Kenya yanakuja kipindi ambacho katika taifa letu siasa zinazidi kuyumbayumba. Viongozi wakuu serikalini wakiendelea kung'olewa mamlakani kwa kile ambacho serikali inasema kwamba maybe wameweza kuhusika kwenye maswala na ufisadi. Juzi uliweza kuona Oscar Sudi akisema kwamba watawaondoa mamlakani wale ambao wameweza kuhusika kwa kuweza kujipea tenders. Wanaelekeza tenders katika kampuni zao. Juzi tumeweza kuona Rigathi Gachagua ameondolewa mamlakani. Inaonekana kwamba hichi kitu kimeweza kumkasirisha sana Ndindi Nyoro, na Ndindi Nyoro anasema kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kipindi ambapo ameweza kuingia kwenye serikali yoyote huwa anaichokora mpaka inaharibika, inasambaratika. Kwa hivyo Ndindi Nyoro anasema kwamba wanamuonea Mheshimiwa Raila Odinga 18. Sijui anajaribu kumaanisha nini, lakini ninarejea tuweze kuyazungumza kwa undani na kuomba kwanza sikiliza hii video.
Na kwa hivyo sisi wote watu wa Mount Kenya Region tunataka watu wa ODM wajue tunawaonea 18. Raila alikuja akasalimia sisi, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Raila akiingia kukuja kutembea kwa boma yako umpatie chai chini ya mti, kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Sitaki kusema kwa sababu Mama yangu wako hapa. Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja. Unaoga mkono na una sanitize. Yeye alikuja chama chetu ya Jubilee. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Wakifukuza Kindiki, yeye mwenyewe aliita watu yake akawaambia lazima aende nyumbani. Wakifukuza hawa wengine wote akina in the National Assembly na Senate, amekuwa mstari wa mbele wa kusambaratisha chama yetu ya Jubilee. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message, akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na salamu ingine kabla yake, na hatuwezi kuja kuchenga chengwa na mtu ambaye siasa yake yote tangu azaliwe ni ya kuchenga wengine.
Kama wewe ni mgeni, kabla tujaweza kusonga mbele, wapenzi watazamaji, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba tafadhali usije ukasonga mbele kuendelea kutazama kanda hii kabla ya kuweza kuchukua nafasi yako na kupiga subscription. Sasa hivi tumeweza kusalia na subscription wanachama wa Kenyan Media wachache sana ili tuweze kugonga 100,000. Tumesalia na almost 3600 subscribers tuweze kufika ata 100,000 subscribers. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, ninakuomba tafadhali, kama ni mgeni, piga subscription, vile vile consider sharing our content to at least to one group or three. So ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa kauli zake Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anajaribu kutuambia kwamba katika serikali yoyote ambayo Raila Odinga ameweza kuingia, huwa lazima iwe na msukosuko. Kuna wale ambao wataangukiwa na shoka, kuna wale ambao wataondolewa, kuna wale ambao watachukiwa. Si maneno yangu jamani, na mimi sijakuja hapa, sijaweza kutumia hichi kituo kuweza kumuundia mtu jina. Ilo tuliweza kusema kwamba hatutaki kuweza kupigia mwanasiasa yeyote kampeni hapa. Hichi kituo ni cha kusema ukweli. Nanielewa? I'm not massaging anyone. So Ndindi Nyoro anasema kwamba mahala popote ambapo Mheshimiwa Raila Odinga ameingia huwa serikali inaharibika. Akatupea mfano eti kwamba aliingia ndani ya Jubilee ikasambaratika. Kumbe Kithure Kindiki kipindi kimoja aliweza kuondolewa na muungano wa Azimio kipindi ambapo ulikuwa ndani ya serikali kama deputy speaker katika bunge la Seneti. Huo ndio mfano ambao mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro ameweza kutoa. Kwa hivyo anasema kwamba mahala popote ambapo Raila anaingia anachochea kuni. Kuna kitu ambacho nimeweza kukiona hapa. Rais Ruto mnamo mwaka 2027, let the truth be said ladies and gentlemen. Wacha tu tuweze kuambizana ukweli. Rais Ruto mnamo mwaka 2027 itamkalia vigumu sana kupata kura kutoka upande wa Mlima Kenya. Hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kung'amua kutoka kwa hii kanda yake Ndindi Nyoro. Itamkalia vigumu kwake Rais Ruto kupata uungwaji kutoka upande wa Mlima Kenya, kwa sababu umeweza kumsikia Ndindi Nyoro akisema kwamba Raila akiingia kwenye serikali yoyote anachochea kuni, kwa hivyo wanamuonea 18, hawawezi wakakubali mtu mwenye anasambaratisha kuweza kuingia alafu awachokore. So ulisikia? Sio mimi nimesema jamani. Kumaanisha, ladies and gentlemen, the Mlima Kenya people are going to reject President Ruto come 2027 because he has he has associated with former Prime Minister Raila Odinga. Mlima Kenya watamkataa William Ruto kwa sababu aliweza kuungana naye Raila Odinga. Kuna vile ambavyo nimeweza kuona. Kwa sababu, ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia vizuri 2022 Mlima Kenya iliweza kumpigia President Ruto kura kwa wingi kwa sababu Uhuru Kenyatta waliweza kuungana na Raila Odinga. Na Mlima Kenya waliweza kuambiwa kwamba Jubilee ilikuwa na four big agendas nzuri, lakini zile four big agendas hazikuweza kufanyika kwa sababu Raila Odinga aliingia ndani ya serikali akachokora serikali ya Jubilee. So, are you thinking that it will be a miracle for Mount Kenya people to vote for President Ruto while 2022 waliweza kuambiwa kwamba Raila aliingia ndani ya serikali ya Jubilee akasambaratisha? Ukiweza kuangalia sasa hivi ground, wananchi hawajaweza kuundiwa barabara, wananchi hawajaweza kupewa ajira, taxes zimeweza kuongezeka, karo zimeweza kuongezeka. Sasa hivi tunapimiwa pesa ambazo tunatoa kwa bank. They will come into conclusion that because William Ruto aliweza kuungana na Raila, mambo yaliweza kuchemka, serikali ikakataa kutimiza ahadi zake. So watasema kwamba Raila aliingia ndani ya serikali, mambo yakaharibika. Vile vile watamkosoa William Ruto kwamba he betrayed them because William Ruto alisema kwamba no single day ataungana na Raila. Sasa hivi Raila yuko ndani ya serikali. To make the matter worse, wanachama kutoka ODM karibu tano wamepewa vyeo vya uwaziri. Angalau Uhuru Kenyatta aliweza kuungana na Raila, but Uhuru Kenyatta hakuweza kumpea vyeo vya waziri. Sasa hivi kuna wale ambao wataenda kufutwa kazi kwa sababu ya kukua wandani wake Rigathi Gachagua, ili nafasi iweze kuundwa kuelekea kwa wandani wa Raila Odinga. So ladies and gentlemen, mimi nimeweza kuona kwamba 2027 itakuwa ni vigumu sana kwake Rais Ruto kupata zile kura ambazo aliweza kupata kwa wingi kutoka upande wa Mlima Kenya. Nimeweza kuzungumza na marafiki zangu kutoka upande wa Mlima Kenya, wananiambia kwamba don't expect Mount Kenya to protest against President Ruto right now. They will protest against President Ruto at the ballot 2027 because hawezi wakaacha kazi waende kuandamana. 2027 wataacha kazi waende kupiga kura waandamane against President Ruto. I don't know what is your take, but as things stand, mambo si mazuri kwake President Ruto. See you in the next video. Tafadhali kumbuka kupiga subscription.